Kufuatia mpango wa kuboresha hospitali ya kaunti hiyo kutoka katika hadhi ya level 5 hadi ile ya level 6. Katika mahojiano mjini Bungoma, Gavana Kenneth Lusaka alithibitisha kuwa mazungumzo ya kuimarisha miundombinu ya hospitali hiyo yako katika hatua za mwisho, huku gharama ya utekelezaji ikikadiriwa kufika shilingi bilioni 7. Uboreshaji huo unatarajiwa kupunguza kwa kiwango kikubwa haja ya wagonjwa kusafiri hadi katika kaunti nyingine kutafuta matibabu ya rufaa na huduma za kipekee. Viongozi wa kaunti pia wameeleza kuwa taasisi kama Chuo Kikuu cha Kibabii na KMTC Bungoma zitasaidia kuongeza wataalam wa afya watakaohitajika katika kiwango hicho kipya cha hospitali.
Nishukuru serikali kuu kwa kupitisha kwamba kaunti ya Bungoma iwe na level 6 hospital. Level 6 hospital tunavyozungumza hivi sasa hivi wagonjwa wengi wanaenda Eldoret ama Kisumu. Kwa hivyo hii ndio itakuwa ya kwanza katika eneo hili la magharibi hata kupita Kakamega. Na uzuri wa level 6 ni kwamba mambo mengi, masuala mengi ambayo ilikuwa inapeleka wagonjwa wetu kule Eldoret sasa itatatuliwa hapa, vitu kama CT scan, MRIs na pia mambo ya research. Na Kibabii University ndio mojawapo ya chuo ambacho itabidi sasa iwe na faculty ya medicine ili waweze pia kufaidika na hii level 6 ambayo itakuwa hapa. Ni swala ambalo tumeshughulikia na tuko tayari kujenga hiyo level 6.
One thing we can note is that as the department, we've been covering a bigger area. Already as level 5, we've been covering up to from Uganda. We have had clients from Uganda, Trans Nzoia, Kakamega, Busia, and parts of Uasin Gishu. So as we become level 6, we know the workload is going high, and we are really prepared. One, we are going to expand our orthopedic workshop so that we are able to fabricate more orthopedic appliances. Number two, in terms of staffing, we are already preparing for a 25 technical staff who will come and help us so that we are able to manage the workload that we are going to have. Otherwise, we really appreciate the governor. We want to appreciate the president for giving us that opportunity. We are raring and ready to go. I think that can be my big statement. And we want to serve our people very well, the people of Bungoma and the entire region.
Mtazamaji.